Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnaonitazama popote mlipo, jina langu nafahamika kama Mohamed Saha. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Waislamu wanaosema ni sikukuu. Basi mpenzi mtazamaji, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024, naye mgeni ndani ya Mo TV moja kwa moja, karibu katika show zetu, endelea kututizama mwanzo mpaka kilele cha. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji na watazamaji, kwa majina naitwa Juma Wadzilo, natoka sehemu za Mshomoroni. Nafurahi sana kwa kuipata fursa kama hii ili kuja kwa siku kama hii ya Ijumaa ambapo kwamba ni kwa Waislamu kwa ajili ya kupeana nasaha mbalimbali. Nimefurahi sana, nashukuru, nimekaribia.
Karibu sana. Na ustadhi, nikifululiza moja kwa moja, karibu sana kwanza katika studio zetu ya siku hii ya leo. Leo mada ya leo, mpenzi mtazamaji, tungependa kuongelelea kuhusu Ijumaa. Je, Ijumaa ni nini mpenzi mtazamaji, kwa wao ambao wanaosikia, na kunao kadhi ya Waislamu ambao hawajui umuhimu wa Uislamu na nini kabisa Ijumaa inaitakiwa kufanyika. Kwa hivyo ndio maana leo hii nimewaletea mgeni ndani ya studio zetu aweze kuwaelezea jinsi Ijumaa inavyofaa kuwa katika Uislamu kamili.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alhannan almannan alaziz arrahman alma'bud fi kulli zaman wa uthanni bihamdi man anzala qur'anahu shifaan wa rahmatan lilmu'minin wa bala'an wa niqmatan lilkafirin alqa'il wa huwa asdaqul qailin wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tuballighu min ridwanihi al-amala wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma fasalli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amin amin.
Amin.
Kwa wale ambao wananitazama, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Nachukua fursa kama hii kumpongeza ndugu yangu Sheikh Muhammad Saha kwa kunipa fursa kama hii, na pia vile vile kuwapongeza wale ambao kwamba wameanzilisha katika sehemu kama hii na wale ambao kwamba wanahudumu katika sehemu kama hii. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalize katika mizani ya mema yao inshallah, sababu unapoweka kitu kama hiki na kukapatikaniwa nasaha kwa Waislamu, kukapatikaniwa mwongozo kwa Waislamu ni jambo ambalo kwamba ni kubwa sana, sababu umma wa leo umeghafilika sana, lakini alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia himma mashehe na maulama kwa ajili ya kuwakumbusha kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hivyo ni miongoni mwa kukumbushana.
Ndio.
Basi nikiingia katika maudhui leo tutazungumzia kwa ufupi tu min fadhaili yaumul jumaa, miongoni mwa fadhila za Ijumaa. Miongoni mwa fadhila za Ijumaa kuna fadhila nyingi sana, kama tunavyojua kwamba Ijumaa ni siku kubwa sana kwa Waislamu. Yaumul jumuati afdalul ayami inda Allahi ta'ala, siku ya Ijumaa ni siku bora sana katika masiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya nyakati amezifanya bora, kuna baadhi ya siku amezifanya bora, kuna baadhi ya miezi pia ameifanya bora. Kama tunavyojua kwamba hivi sasa tuko katika mwezi wa Dhulqaada, ni mwezi mtukufu unaofuatia ni mwezi wa Dhulhijja, ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao kwamba watu wa ulimwengu mzima wote wanakusanyika kwenda kutekeleza katika nguzo kubwa, nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni ibada ya haji. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza. Kwa hivyo na siku ya Ijumaa pia vile vile ni siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala si Ijumaa peke yake, ametukuza baadhi ya nyakati kama vile alfajiri, alasiri, kama alivyosema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajri wa layalin ashrin washafi'i wal watri wal layli idha yasri, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu anaapa na alfajiri, Na inapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa na kitu, basi kitu hicho ni kikubwa na kina thamani sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa wal asri, na apa na wakati wa alasiri. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa navyo, mfano wa mbingu, jua, mwezi, nafsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuapa pia na siku ya Ijumaa, sababu ni siku tukufu. Fa an Abi Hurairata radhiallahu anhu, hadithi ambayo imepokelewa na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tatlu'u shamsu, halitoki jua, wala taghrubu, wala halizami, ala yaumin, juu ya siku, afdalu, ambao kwamba ni bora zaidi, min yaumil jumaa, kuliko siku ya Ijumaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani siku zote ambazo kwamba zapita, basi siku bora zaidi ni siku ya Ijumaa. Waqad aksama Allahu ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu ameapa na hiyo siku ya Ijumaa. Fi kitabihi, katika kitabu chake ambayo ni Qur'ani. Faqala subhanah, Mwenyezi Mungu anasema alitakasika katika Suratul Buruj, wa shahidin wa mashhud. Mwenyezi Mungu anasema na apa na siku ya Ijumaa na pia na apa na siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku tukufu sana ambayo kwamba katika mchana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mchana mmoja ambao kwamba ni bora kuliko michana yote, ambao ni siku ya Arafa. Katika michana huo ndio mchana bora zaidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika usiku pia, ameweka usiku mmoja wa Lailatul Qadri katika Ramadhani, ameweka ndio bora siku zote, ambao kwamba khairun min alfi shahrin. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa na siku ya Ijumaa na pia vile vile anaapa na siku ya Arafa, ambao kwamba mwezi unaofuatia, mwezi wa Dhulhijja, watu wote wanakusanyika kwenda kutekeleza ibada ya Hajj na pia watakuwa hapo mahali pa Arafa. Na qala Abu Hurairata radhiallahu anhu, Abu Huraira anasema al-yawmul maw'ud yawmul qiyama. Abu Huraira anasema siku ambayo kwamba imeagizwa ni siku ya Kiyama. Wa shahid yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Wal mashhud yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Alhasil, siku ya Ijumaa ni siku tukufu sana, ni siku ambayo kwamba kuna mambo mengi ambayo kwamba yako ndani yake, yanapatikana ndani yake, kama tunavyoambiwa kwamba waqad auqa Allahu ta'ala fihi umuran adhima, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mambo matukufu katika ndani ya siku ya Ijumaa. Kuna mambo mengi ambayo kwamba yanapatikana katika siku ya Ijumaa. Tukisoma hadithi ya ambayo kwamba imepokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, khairu yaumin tala'at alayhi shamsu, bora ya siku ambayo kwamba jua limetokea juu yake, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku hiyo ya Ijumaa Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Adam, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam. Khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na katika siku ya Ijumaa Nabii Allah Adam alayhi salam ndio siku ambayo kwamba ametiwa katika pepo. Wa fihi ukhrija minha, na pia vile vile ndani ya siku ya Ijumaa Nabii Allah Adam alayhi salam ametolewa katika ile pepo kuja katika ardhi, ametolewa siku ya Ijumaa. Habari yake ana kisa kirefu sana pale alipoambiwa wala taqraba hadhihi shajara, msiukaribie mti huu. Basi walipokaribia ikabidi Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa katika pepo, ikawa ndio sababu ya kuletwa katika ardhi kama hii. Basi ametolewa katika siku ya Ijumaa. Wa fihi tiba alaihi, na ndani ya siku ya Ijumaa amekubaliwa toba yake, ule msamaha wake aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alimuomba siku ya Ijumaa na Allah subhanahu wa ta'ala akamkubali toba yake. Wa fihi mata, na ndani ya siku ya Ijumaa pia Nabii Allah Adam alayhi salam alikufa ndani ya siku ya Ijumaa. Wa fihi taqumu saa, na ndani ya siku ya Ijumaa kiyama kitasimama, yani kiyama kitakuja siku ya Ijumaa. Kwa hivyo unakuta kuna mambo mengi ambayo kwamba yametokea siku ya Ijumaa: kuumbwa kwa Adam, kuingizwa katika pepo, kutolewa katika pepo, kukubaliwa toba yake na kufa ndani ya siku ya Ijumaa, na pia vile vile kusimama kiyama katika siku ya Ijumaa.
Na hapana katika mnyama yoyote isipokuwa siku ya Ijumaa ni mwenye kupulika, ni kwa makini, wale wanyama wanakuwa makini, hata tatlu ash-shams, mpaka jua litokezee. Shafaqan, hali ya kuwa na kite, mina saa, kutokana na kiyama, unakuwa na kite na kiyama. Illa ibn adama, isipokuwa mwanadamu. Wanyama wote wanakuwa wana shafaka kwa siku ya kiyama, isipokuwa mwanadamu. Wametulia siku ya Ijumaa, wametulia, wanafikiria kiyama siku gani, isipokuwa binadamu yeye hana hizo. Wafihi, na ndani ya siku ya Ijumaa, saatun, kuna gisaa ambalo kwamba la yuswadifuha mu'minun, halipati mu'min, wa huwa qaimun, hali yakuni mwenye kusimama, yusalli, yuswali, fayasalu llaha fiha, anamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo Ijumaa, shay'an, chochote, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpatia hilo analomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo miongoni mwa siku ya Ijumaa tumehimizwa sana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu ndani ya siku ya Ijumaa kuna jisaa ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka. Jisaa kama hilo ikiwa litakuwafiki ama utalipata hali ya kuwa unamuomba Mwenyezi Mungu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala nimekupatia hilo ambalo kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni shida atakuondolea, ikiwa ni dhiki atakuondolea, ikiwa ni jambo fulani, ikiwa ni maradhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea. Yote hayo yanapatikana katika siku ya Ijumaa.
Mashaallah.
Vile vile annahu yaumu idu lilmuslimina, siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba ni idi kwa Waislamu, ambao kwamba akmala Allahu fihi dinahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha hii dini ya Uislamu katika siku ya Ijumaa. Wa atamma ni'matahu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitimiza neema yake katika siku ya Ijumaa. Hii dini imekamilika siku ya Ijumaa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametimiza neema yake vile vile katika siku ya Ijumaa. Tukisoma hadithi ya ambayo kwamba imepokelewa na Tariq, fa an Tariq bin Shihab radhiallahu anhu qala, hadithi imepokelewa na Shihab, Tariq bin Shihab, Mwenyezi Mungu amradhi naye, amesema jaa rajulun min alyahud, amekuja mtu kutokana na Mayahudi. Amekuja kwa nani? Ila Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, amekuja kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Faqala lah, alipokuja yule mtu akamwambia Sayyidina Umar, ya amira almu'minin, ewe amir almu'minin, ewe kiongozi wa Uislamu, ayatun fi kitabikum, kuna aya moja ambayo kwamba yapatikaniwa katika kitabu chenu ambacho ni Qur'ani. Kuna aya moja ambayo kwamba aya hiyo yapatikana katika kitabu chenu, taqraunaha, kitabu hicho ambacho kwamba mwakisoma. Lau alaina ma'shara alyahud, yule bwana ambaye kwamba alikuja kwa mtume anamwambia Sayyidina Umar, lau hiyo aya ingelikuwa kwetu sisi Mayahudi, nazalat, imeshuka kwetu sisi, latakhadhna dhalika alyawm idan, tungeifanya hiyo siku kwamba ni idi. Hiyo aya lau ingeshuka kwetu, basi hiyo siku sisi tungeifanya ni idi. Faqal, Sayyidina Umar akamwambia kumuuliza huyo Myahudi, ayu aya, ni aya gani hiyo ambayo kwamba imeshuka? Qal, Myahudi akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba alyawma, hivi leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia kuwa Uislamu kwamba ndio dini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hii dini ya Uislamu imetimia katika siku ya Ijumaa, na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitimiza katika siku ya Ijumaa. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ni siku kubwa sana, ni siku kubwa sana, ni siku ambayo kwamba Myahudi anasema lau hiyo aya ingelikuwa ni kwetu sisi, ni kwamba hiyo siku tungesema kwamba ni siku ya Idi.
Inshallah.
Kad arafna dhalika alyawm. Sayyidina Umar akasema, qala Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar akamjibu huyo Myahudi kwamba tumejua hiyo siku ambayo kwamba hiyo aya imeshuka, wal makanu alladhi nazalat, na mahali ambapo kwamba imeshuka aya hiyo, wal makanu alladhi nazalat fihi, na mahali ambapo kwamba imeshuka ndani ya siku hiyo.
Ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qaimun, ili hali kuwa mtume amesimama, bi Arafa, amesimama Arafa, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Aya hii imeshuka siku ya Ijumaa katika mahali ama mahali ambapo kwamba ni Arafa. Kwa hivyo aya hii ni aya ambayo kwamba imeshuka katika mahali patukufu, na Myahudi anamwambia Saidina Umar ni kwamba aya hii lau ingelishuka kwetu basi sisi tungeilifanya siku hiyo ni siku kubwa, ni siku ya Idi.
Mashallah.
Kwa hivyo alhasil, siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba ni kubwa kwa Uislamu, na kuna mambo ambayo kwamba ni vizuri kwa Uislamu wawe wanayafanya. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Uislamu wanayafanya ni kwamba mambo ambayo kwamba Mtume amehimiza sana watu wayafanye usiku wa kuamkia Ijumaa na siku ya Ijumaa. Mtume anasema kwamba fanyeni wingi kuniswalia mimi usiku wa kuamkia Ijumaa na siku ya Ijumaa, sababu ni siku tukufu, yani watu wamswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wamsalimie, sababu hakuna yoyote ambaye kwamba anayemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama anayemsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam isipokuwa Mwenyezi Mungu humregeshea roho yake, na Mtume akajibu salamu kama hizo.
Sallallahu sallallahu.
Na ni makosa kwa kuhusisha siku ya Ijumaa peke yake, kama vile wasiokuwa Waislamu, kuna ambao kwamba wasiokuwa Waislamu wanahusisha ile siku yao tu ya Jumapili mfano kwenda katika ile ibada yao. Ni makosa kwa sisi Waislamu kuhusisha tu, mfano huswali kabisa, lakini ungoja tu Ijumaa ukaswali.
Kwani Ijumaa kwa Ijumaa.
Wewe ni wa Ijumaa tuseme. Ndio ule mmoja katika Ramadhani zilizopita nimeenda katika sehemu fulani ya msikiti, basi vijana wameingia wengi sana katika ule msikiti. Kama tunavyojua kwamba Ramadhani alhamdulillah, Ramadhani alhamdulillah, misikiti inajaa, misikiti inajaa na watu mpaka msikiti unasikia raha.
Ramadhani mashallah.
Sasa katika sehemu ya kutawadha, kila mmoja ana hamu ya kutawadhiwa kwanza. Basi mambo ya vijana tunajua tena. Mmoja akamwambia mwenzake, kwanza wewe mwenyewe ni wa Ramadhani mpaka Ramadhani bwana, wewe mwenyewe ni wa Ramadhani, kwa hivyo ngoja kwanza. Kwa hivyo alhasil, tusiwe hivyo, tusiwe ni wa Ijumaa. Ndio unakuta hata hutuba ya leo ametuhimiza sana khatibu kwamba tusiwe ni wa Ijumaa.
Kweli.
Kwa hivyo ni makosa kuhusisha tu Ijumaa, yani iwe tu waswali tu Ijumaa mpaka Ijumaa. Na ni makosa wewe wahusisha, kwa sababu Ijumaa ni siku tukufu, iwe nawe wahusisha Ijumaa ufunge tu hiyo Ijumaa. Hapana, iwe isipokuwa ni ada yako ya kuwa unafanya khairati, haina shida, lakini ni makosa kuhusisha tu ibada fulani kwa msimu fulani iwe tosha. Kwa hivyo ni vizuri sana siku ya Ijumaa watu wajitahidi kwa kuvaa vizuri, sababu ni Idi. Na pia vile vile kuna mambo ambayo kwamba ni sunna watu wayafanye siku ya Ijumaa, ambayo kwamba Mtume aliohimiza ni kumswalia siku ya Ijumaa na kumsalimia, na kumependekezeshwa katika Ijumaa watu wasome Suratul Kahfi, waisome Suratul Kahfi Kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Sa'id anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Sa'id, hakika Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, man qaraa Suratul Kahf, yote ambaye kwamba mwenye kuisoma Suratul Kahfi fi yaumil jumaa, katika siku ya Ijumaa, ikiwa utajaliwa katika siku ya Ijumaa ukaisoma Suratul Kahfi, Allah lahu minan nur ma baina aljumaatain, Mwenyezi Mungu atamwangazia yeye kutokana na nuru kati ya majumaa mawili. Unaposoma Suratul Kahfi ina fadhila nyingi sana, na miongoni mwa fadhila Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na misukosuko ya Dajjal ambaye kwamba ni mtihani sana anapokufikia. Kwa hivyo alhasil, kumependekezeshwa sana watu wasome Suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa. Na pia
Mpenzi mtazamaji, tungependa tukatize kwa hapo, inshallah tutaweza kurudi ili tuweze kupiga tama la maji, ila kwa sasa tunaweza kukomea kwa hapo. Mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo tuliyasikia kwa ustadhi katika siku hii ya leo, mgeni wetu, ila usicheze mbali, tutarudi baada ya kipindi kijacho.
ممكن نكون أفضل إذا عشنا بقرب، ونلاقي إحنا للوصل دايم سبب. ممكن نكون أفضل إذا عشنا بقرب، ونلاقي إحنا للوصل دايم سبب. هذا شهر فرصة عشان نقرب إحنا لبعضنا، شهر تحس فيه بأمان ممكن نعيشه لك في خير بس انوي وبيصير، ممكن تكون انت أول خطى تغيير، ممكن ترى ما فات يتعوض ويرجع، هذا الشهر بالذات دعوته ما ترجع.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Vile vile tunaendelea na hili hili swala la Ijumaa. Na nimejua umeweza kujifunza katika kipindi cha kwanza tulipokikamilisha mpenzi mtazamaji. Tumerudi tena mpenzi mtazamaji, lakini ila sasa tunaenda kuongelelea jinsi au namna, je, mwanamke anafaa kujiandaa vipi anapojiandaa kwenda kuswali katika swala ya Ijumaa, au mwanamume anafaa kufanya nini, au wote kwa mjumla, labda kuna lile jambo ambalo wao wanaweza kufanya kwa wakati mmoja na huwa zinalandana. Basi ustadhi ama mgeni wetu ambaye yupo katika studio zetu za leo ataweza kutufahamisha kinagaubaga. Naam.
Shukran, shukran Sheikh Muhammad. Basi tukiendelea, kabla hatujaingia katika swala la mwanamume kwenda katika Ijumaa ama mwanamke kwenda katika swala ya Ijumaa, ni kwamba tumalizie hadithi moja kwamba katika Ijumaa kuna jisaji moja ambalo kwamba ni muhimu sana watu wamuombe Mwenyezi Mungu, na kama tunavyojua kwamba leo kuna matatizo mengi sana, kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu matatizo kama ayondoe.
Ndiyo, mengi sana.
Na wanazuoni, jisa kama hili ambalo kwamba limewekwa ndani ya siku ya Ijumaa limefichwa, lakini kuna hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Anas radhiallahu anhu, anasema kwamba iltamisu sa'ata allati turja fi yawm aljumaa ba'da al-asri ila ghurubati shams, kwamba itafuteni ama litafuteni hilo jisaa ambalo kwamba latarajiwa lapatikaniwa katika Ijumaa ama katika siku ya Ijumaa, kwamba kauli rajih kwamba lapatikaniwa katika baada ya alasiri.
Naam.
Lile jisaa ambalo kwamba ni tukufu ambalo kwamba hamuombi mtu Mwenyezi Mungu, hamuombi mtu, hamuombi Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu humpatia. Basi jisaa hilo linapatikaniwa katika baada swalatul asr ama baada ya swala alasiri mpaka kuzama jua. Kwa hivyo tukiingia katika masala ambayo kwamba ya mwenye kwenda Ijumaa, je, ni mambo gani afanye?
Mashallah.
Kwanza, Ijumaa, swalatul jumaa fardhu ainin ala kulli muslim, swala ya Ijumaa ni lazima, ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu ambaye kwamba mukallaf, ambaye kwamba amekalifishwa na sharia, illa man istathnahu ad-dalil, isipokuwa yule ambaye kwamba dalili imemvua. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba dalili imewavua kwamba huyu si lazima kwake, huyu si lazima kwake, huyu si lazima kwake, na ambao kwamba si lazima kwao kwa Ijumaa ni mgonjwa.
Mgonjwa.
Mgonjwa dalili imemvua kwamba huyu si lazima kwake.
Naam.
Mtu wa pili ambaye kwamba dalili imemvua ni msafiri.
Msafiri.
Msafiri huyo si lazima kwake, haija kuwa lazima kwake sababu ni msafiri. Mtu wa tatu ambaye kwamba si lazima kwake ni mwanamke, dalili pia imemvua, mwanamke imemvua.
Mwanamke pia.
Na mtu wa nne ni mtoto mdogo, pia naye si lazima kwake.
Na yeye mtoto mdogo chini ya miaka mingapi?
Mtoto mdogo, sharia Mtume ametuamrisha kwamba tuwafundisheni watoto wetu kuswali wanapofikia miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7. Kwa hivyo kuanzia miaka 7 ndipo Mtume amehimiza kwamba watu wafundishe kuswali. Kwa hivyo hata asipokwenda ama akienda, sio kwamba ataandikiwa dhambi kama vile
Mtoto ni malaika inshallah.
Kwa hivyo alhasil, hao ndio watu ambao kwamba dalili imewavua. Tukianza na mwanamme anapokwenda katika Ijumaa, basi ni sunna aoge, ni sunna aoge.
Akoge.
Sababu Mtume anasema katika hadithi yake kwamba Mtume anasema man raha aljumaa, raha aljumaa, kwenda katika Ijumaa wajibu, ni lazima, ala kulli muhtalim, kwa kila mwenye kuota lazima aoge.
Kila mwenye kuwa.
Wa ala man raha aljumaa alghuslu, yani kila ambaye kwamba atakayekwenda Ijumaa basi na aoge. Kwa hivyo ni sunna kuoga. Kuna baadhi wanaulizia, je, mtu ana janaba anaweza akaoga janaba pamoja na sunna ya Ijumaa kwa mwogo mmoja? Yaswihi kwamba una janaba na pia ukachanganya na ogo la Ijumaa ikawa ni moja mbili kwa moja.
Moja kwa moja. Au tuseme mbili kwa moja, naam.
Alhasil, lakini kwa mwenye kwenda Ijumaa basi ni sunna aoge, kwa mwanamume aoge, pia hata kwa mwanamke hili jambo la kuoga ni sunna.
Ni sunna.
Kwa mwenye kwenda Ijumaa basi aoge. Ni sunna pia kwa mwenye kwenda Ijumaa kwa mwanamume ajitie marashi, manukato, mafuta mazuri, na ni sunna kwa mwenye kutia manukato, ni vizuri sana, hususan Kwa wanaume.
Ndiyo.
Na tena mara nyingi kuna suna mbili ambazo kwamba ni muhimu sana, suna ya kupiga mswaki na suna ya manukato.
Na manukato.
Mara nyingi mwenye kujitia manukato sio kwa mtu ambaye kwamba kufanya kazi ngumu ngumu za kubeba mikokoteni, kuburutana, hapana. Kwa hivyo alhasil inakuwa ni miongoni mwa usafi, na usafi umehimizwa.
Ndiyo.
Sababu kwamba usafi ni kitu ambacho kwamba alislamu nadhifu. Mtume anasema kwamba Uislamu ni kitu safi, fatanadhafu, jisafisheni. Kwa hivyo ni miongoni mwa ule usafi. Kwa hivyo ni sunna kwa yule ambaye kwamba atakayekwenda katika Ijumaa pia ajitie marashi. Pia ni sunna kwa yule ambaye kwamba mwanamume atakayekwenda katika Ijumaa basi kuvaa nguo nyeupe. Ni sunna kuvaa nguo nyeupe kama ndugu yangu Sheikh Muhammad hapa ametimiza ile sunna, leo ni siku ya Ijumaa na akavaa nguo nyeupe. Ni sunna kuvaa nguo nyeupe. Na pia vile vile ni sunna kwa mwanamume kwenda mapema. Sio kama vile leo tunakaa paka khutba bado dakika 2 bado dakika 3 ndipo watu wanawania wania.
Dakika mbili tatu,
Hapana, ni sunna mtu kwenda mapema katika Ijumaa, sababu kuna malaika ambaye kwamba amekaa katika mlango anangoja nani atakayekuja wa kwanza na kumwandikia thawabu zake. Kwa hivyo alhasil ni sunna mtu aende mapema msikitini kwa mwanamume, na pia vile vile ni sunna mtu avae ile nguo ambayo kwamba ni bora zaidi, yani unajua kwamba hii ndio nguo katika zile nguo zangu, hii ndio nzuri zaidi, ni sunna uvae hiyo.
mashallah, leo naipenda zaidi,
Sio ujivalie tu, hapana. Alhasil ni vizuri mtu avae ile ambayo kwamba ni bora zaidi katika zile nguo zako. Tukija kwa upande wa wanawake, mwanamke si lazima kuenda katika Ijumaa, yani sheria haijamlazimu, lakini akitaka ataenda. Je, ataenda vipi? Lazima kwanza awe amejistiri vizuri na asiwe ni mwenye kuitia manukato kiasi kwamba anapopita mahali basi watu waanze kuvuta harufu yake na watu waanze kughurika, inakuwa ameita fitna.
ndio
Kwa hivyo ni vizuri mwanamke anapotoka nje asijitie manukato, labda awe yuko ndani, lakini anapotoka kwa mwanamke si lazima kwake kujitia manukato.
sababu analeta ile attention.
Naam. Kwa hivyo alhasil kwa mwanamke kwake si lazima, lakini kwa mwanamume kwa ufupi ni hivyo inshallah.
Inshallah, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, popote unaponitazama, kama ulivyosikia kwamba mwanamke sio lazima na ni miongoni mwa wale ambao hawajawekewa lazima waweze kuswali katika swala ya Ijumaa. Nijikaritama na Yazo, tutapatikana katika kipindi kijacho, usicheze mbali.
The world admires the landmarks we help build, but our real pride and joy come from the strength to help people build their lives. Dubai Islamic Bank.
Karibu tena mpenzi mtazamaji na unayenitizama. Tumekuwa na vipindi viwili vilivyopita mpenzi mtazamaji, na ninapotizama hapa comment section, mashallah, naona watu wameweza kuelewa Ijumaa kwa kina na kuweza kufahamu kiini cha Ijumaa ya kila wiki ya miaka zako wewe. Basi mpenzi mtazamaji, nipo na comments tatu hapa zimeweza kunigusa kwa kweli, na ningeweza kufululiza kwa comment ya kwanza, ambayo swali la kwanza linaweza kusema ya kwamba je, mwanamume na mwanamke wanapokuwa na mtafaruku ndani ya ndoa na mwanamume anaweza ile yani kumpiga yule mwanamke na kuweza kumfanyia manyanyaso, mwanamke anafaa kuchukua hatua gani? Na swali hili ningependa kumpokeza ustadhi ili aweze kutupa jawabu sahihi la swali hilo.
Naam, shukran, shukran, shukran. Kwa swali hilo ni kwamba mwanamume anapokuwa na tabia ya kumpiga mke wake, anapokuwa na tabia ya manyanyaso ya mke wake, kunayo sheria ambayo kwamba yafaa ifuate. Sababu kwanza ni kosa gani ambalo kwamba paka mwanamke kama yule awe anaadhibiwa? Mtume swalla salam ametoa ruhusa kwamba mwanamke aadhibiwe, lakini masharti ni magumu. Umeambiwa ile fimbo ambayo kwamba unaomchapa mkeo isipite kidole chako kidogo, hichi kidole chako hiki,
Hiki da
umpige mwanamke na fimbo ambayo kwamba isipite kidole chako hichi kidogo, sio utumie gongo ambalo kwamba la kuwanyoka.
hiki kidole chako
Na tena pigo la mwanamke usimweke alama pale unapompiga, usimweke alama pale unapompiga, usimfurishe, yani kuna kumweka alama na kumfurisha, na wala usimvunje pale mahali labda ukaharibu ukaharibu kazi ya kiungo kama kile, labda mkono ni kukunjika ama na kunyooka, ukampiga mpaka ikawa mkono kama ule hauwezi Yaani ile ada yake ikawa sasa umeutia ugonjwa wewe.
ndio.
Kwa hivyo alhasil, kumpiga mwanamke ni jambo ambalo kwamba sheria imeruhusu, lakini masharti ni hayo. Usimpige na fimbo ambayo kwamba imezidi kidole chako kidogo, na wala usimuumize, usimfurishe, na wala usiharibu kiungo ambacho kwamba kazi yake. Na ikiwa mwanamume kazi yake ni hiyo, basi kwanza ni mwanamke atumie nasaha kwa kutafuta wazazi ama wale ambao kwamba wamesimamia ndoa yake kama ile, kwa ajili ya kumkanya mwanamume kama yule, tabia kama ile aiache. Sababu kuachana ni jambo ambalo kwamba ni halali, lakini halali kama ile Mwenyezi Mungu haipendi. Kuachana ni jambo ambalo kwamba ama ni jambo ambalo kwamba ni la halali, lakini halali kama ile Mwenyezi Mungu haipendi. Kwa hivyo kwanza anatafuta wazazi ama mashemeji ili kwa ajili ya kumnasihi mwanamume kama yule. Ikiwa imeshindikana, amepewa naswaha, amekanywa, basi kuna sheria ambazo kwamba ziko. Kama ataelekea kwa kadhi, basi kadhi atamwelezea kwamba hapo ilipofikia sasa, hapa ni matengano. Kwa hivyo ni hivyo kwa ufupi, inshallah.
Mpenzi mtazamaji, kaa ukijua huu ama hiki ni kipindi cha maswali, tega sikio ili uweze kupata comments tofauti tofauti zilizopeanwa na watazamaji wengine. Ila nikiendelea kufululiza na maswali, swali lingine ambalo limetoka kunaye mtazamaji anayetutazama katika eneo la Kericho, mpenzi mtazamaji, na ameweza kutoa comment inayouliza swali ya kwamba je, kaunti hiyo ya Mombasa iliweza kutoa kuhusu maonyo ambayo ni ya mihadarati, na wameona kadhi ya maustadhi ambao wao wameweza kuhudhuria vikao tofauti tofauti, ila bado angependa kujua je, kunaendeleaje? Na wewe kama ustadhi uliopo ndani ya studio zetu zile za leo za MoTV, ungependa kutoa nasaha gani na umelionaje swala hilo waliloamua magavana au hawa wakubwa katika jiji hili la Mombasa?
Shukran, shukran. Ama kwa hakika janga hili la mihadarati ni janga ambalo kwamba limeumiza vijana wengi sana na limeumiza watu wengi sana, si Mombasa peke yake. Yaani vijana wengi sana wameharibika, waume kwa wanawake, kwa janga hili ambalo kwamba limeenea na limeingia kwa uharaka kweli kweli. Kwa hivyo mara nyingi fikra na mawazo huanza na mtu mmoja.
Ndio.
Huanza na mtu mmoja kisha yakaenea sasa. Kwa vile watu wa Mombasa, mashekhe wa Mombasa na viongozi wao wamelichangamkia jambo kama hili, basi ni kwamba watu wa sehemu zinginezo na wao wajiunge katika mwavuli kama huu kwa ajili ya kulikemea jambo kama hili, kwa ajili ya kulitafutia njia jambo kama hili, ili huenda likaondoka ama likapungua kiasi kikubwa sana. Maana sasa unakuta uchumi umepungua, mtu anapopata pesa yake, basi kitu cha kwanza anafikiria katika sehemu kama hiyo ya mihadarati. Anapopata pesa zake anaelekea katika sehemu kama hiyo, na mwingine anakwenda na marafiki zake, unakuta pesa nyingi zaenda katika sehemu kama hiyo. Watu wanalalamika, vijana wanakosa elimu kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hivyo tungewaomba sana wale ambao kwamba wamesimamia jambo kama hili, ambao kwamba wana uwezo, sababu kila kitu mpaka uwe na uwezo.
Uwezo, ndio.
Ikiwa huna uwezo, huna power ya kuzungumza mahali kama pale ukasikika, basi utazungumza huku chini. Kwa hivyo wale ambao kwamba wana uwezo kwamba wanaweza kasema wakasikika, basi tuwahimiza kwamba washuke mashinani, wawahimize watu, wawahimize viongozi na watu tofauti tofauti wa sehemu tofauti tofauti, jambo kama hili washikamane, sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hivyo zile fagio ambazo kwamba watu wanafagilia, lau utashika mmoja mmoja, basi utavunja moja baada moja kwa urahisi, lakini zishike zote kwa pamoja inakuwa ngumu. Kwa hivyo leo tutashikana watu wote kwa ajili ya kulipinga jambo kama hili. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwamwangaza, na inshallah vizazi vinavyokuja angalau vitapata afueni. Lakini ikiwa tutanyamazia sisi, sahihi hali yetu imekuwa hii, je, watoto wetu na wajukuu wetu inakuwa ni hatari zaidi ya hii? Inakuwa sasa ni kulipika sasa ile goka sasa ilipikwa majumbani kabisa na kulitafuna kabisa kabisa.
itageuka mboga
Kwa hivyo kwa ufupi ni hivyo inshallah.
Maneno haya yamenikumbusha methali moja inayosema kidole kimoja hakivunji chawa.
Kabisa.
Na bado pia kaa ukijua mpenzi mtazamaji ya kwamba mwenye nguvu siku zote hupishwa. Basi nikielekea katika swali la mwisho mpenzi mtazamaji, kunaye mmoja kutoka eneo la Mombasa ameweza kutoa comment ya kusema ya kwamba je, mimi nimeolewa, ni mwanamke huyu, maanake ashajisema hivyo. Mimi nimeolewa na ndani ya ndoa yangu nikose yale mahitaji yangu mimi kama mwanamke. Je, napaswa kuomba talaka?
Shukran, shukran. Ama kwa hakika jambo la kuolewa ni jambo zuri sana, sababu mwanamke anapoolewa amehifadhika, na kuolewa ama kuoa ni nusu ya dini, ni nusu Ya dini. Unapofanya jambo la kuoa, ama umeolewa ama umeoa, dini yako umeifanya nusu, bado nusu nyingine uikamilishe. Kwa hivyo sio kitu kidogo tayari waomba talaka ikiwa hupati mahitaji yako na una uhakika kwamba mume wangu ama huyo aliyenioa kwamba pesa anazo ama anao uwezo wa kunitimizia matumizi yangu, basi sheria inakuhimiza uchukue. Lakini kuchukua sio uchukue kile kiwango ambacho kwamba zaidi ya matumizi yako. Unachukua kile kiwango ambacho kwamba hiki ni saizi ya matumizi yangu. Mathalan, kwa siku wewe unatumia 1000.
Ndio.
Kwa siku unatumia 1000. Unapoangalia mahali ambapo mume anaweka pesa, ukakuta kuna 30,000 hapo, basi huna ruhusa kuchukua zote, wala huna ruhusa kuchukua 5,000, wala huna ruhusa kuchukua 2,000. Unachukua ile ambayo kwamba ni saizi ya matumizi yako. Kisa mkumba kimetokea zama za Mtume, mwanamke mmoja akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mume wangu anazo pesa lakini ananibania matumizi. Mtume akamwambia chukua kile ambacho kwamba kinakutosheleza katika matumizi yako. Kwa hivyo sio kuomba talaka tu moja kwa moja, ni kwamba utatumia njia na itakuwa huna makosa wala hujaiba, itakuwa umetumia njia ambayo kwamba ya sawa. Hasa akiwa atakuja na jingine sasa, hapo sasa utafuata taratibu za kwamba je, tuelekee wapi, kama ni kwa kadhi ama ni kwa wazee ama ni wapi, lazima kutatoka suluhisho inshallah. Kwa hivyo ni hivyo kwa ufupi inshallah.
Inshallah, inshallah. Ahsant. Mpenzi mtazamaji, nafikiri tumefikia katika kilele cha kipindi hichi tulioanzia katika mwanzo wa Ijumaa, na tumeweza kujifunza Ijumaa mpaka kipindi cha mwisho. Umeweza kukaa na kututizama mwanzo mpaka mwisho bila kubweka. Natumai mpenzi mtazamaji, njia moja au nyingine umeweza kupata information yoyote au kujifunza lolote lile katika kipindi hichi cha leo cha Jua Dini Yako au Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa leo, ila tutapatana katika Ijumaa ijayo kwa uwezo wa Allah insha Allah. Na kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.